Praise God, praise God once more. This is LET, where we learn and encounter and transform. In today's episode, we will talk about locked in with God. Locking in with God, yani kukua sambamba na Mungu, yani ule uhusiano wako na Mungu uwe uhusiano, a solid relationship. Bwana asifiwe. We will dive moja kwa moja mpaka kwa the topic. Inasema a faith that lasts a lifetime, not a season. A faith that lasts a lifetime, not seasonal. John 15 verse 4 to 5 inasema, "Abide in me and I in you." Bwana asifiwe. Kuwa ndani yangu nami niwe ndani yako. Bwana asifiwe. Many believers love God seasonal. They are on fire when things are good, prayerful during crisis and faithful during revival. But when season changes, when prayer delays, when suffering comes, their devotion fades. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaweza wakawa na relationship na Mungu, kuna watu wanaweza wakawa yani wamejicommit kwa kazi ya Mungu because of maybe kitu yenye wanatarajia Mungu awafanyie, but the moment wamerealize kwamba hii kitu imedelay ama hii kitu is not coming to life soon, any soon, wanaamua kuachana na hiyo mambo. Wanasema, "Ah, maybe this is not the right thing to do, wacha tu mimi huyu Mungu niachane na yeye." Ndio maana unapata mayouth wakikwambia kwamba "I left church but not God." Yaani niliwacha kanisa kwenda kanisa kwa sababu kuna vitu vyangu fulani vilikuwa haviendi sawa, ama kuna vitu fulani ambavyo mimi nilikuwa nafanya na kanisa linanihukumu ama linani stop mimi kufanya. Umeelewa? Point number one, God's relationship is eternally or eternal. God's relationship is eternal. Hebrews 13 verse 8 inasema Jesus is the same yesterday, today and tomorrow. Mungu atabakia kuwa Mungu leo, kesho, kesho kutwa, hiyo siku ingine. Akujibu asikujibu. Bwana asifiwe. Akubariki asikubariki, akutimizie haja yako asikutimizie, yeye anabaki kuwa yeye yule yule jana, leo na milele. Bwana asifiwe. If God does not change, then why should our devotion depend on seasons? Kama Mungu abadiliki, mbona basi tuendeshwe na majira ama tuendeshwe na emotions zetu za specific time? Stop saying, "I will follow God when I feel him. I will trust God when things make sense." Instead say, "Even if I don't feel him, he is still God. Even if I don't understand him, I will remain." Bwana asifiwe. Usimfate Mungu kwa sababu ya kile kitu anachokufanyia ama ya kile kitu unachopokea kutoka kwake. Mfate kwa sababu it's your wish, ni tamanio lako wewe kukaa na Mungu. Usikae na yeye kwa sababu anakutimizia haja ya moyo wako ama anakufanyia jambo ambalo wewe unatamani yeye akufanyie. No. Akujibu, be with him. Asipokujibu, be with him. Bwana asifiwe. Feeling are seasonal, covenant is eternal. Kuwa na agano na Mungu. Bwana asifiwe. Kuwa na agano na Mungu. Ukiwa na agano na Mungu ni rahisi wewe kudumisha relationship yako wewe na yeye kwa muda mrefu pasipo ku expect any results or anything. Eh? Yaani wewe kuje jua kuje masika, wewe relationship yako iko thabiti, imani yako iko pale pale. Bwana asifiwe. Na point number two is visiting God versus abiding in him. John 5:14 inasema, "Abide in me," si ndio? Jesus did not say visit me, he said abide in me. Kuna tofauti ya kuvisit na kuabide. Kuna tofauti ya kwenda kuuzuru sehemu na kwenda kukaa hapo sehemu, kukita kambi na kuweka makazi yako kwa hiyo sehemu, si ndio? Visiting God is praying during travels. Praying during troubles, worshiping only when inspired by what? Sorry. Visiting God is praying during troubles, worshiping only when inspired.
But abiding in God is when he becomes your dwelling place and his presence become your atmosphere. When your heart stays turned towards him daily. Bwana asifiwe. Hiyo ndo maana ya kuabide, yani kukaa ndani ya Mungu. A visitor leaves when it's uncomfortable while a resident stays even in silence. Mtu akija akitembea mtaa fulani, mfano tuseme Mathare, na kutokee mtafaruku fulani ama sintofahamu fulani hivi, because he's a visitor, atatoka aende atafute mtaa mwingine ama aende atafute another estate yenye iko more peaceful and appealing according to his matamanio yake, si ndio? Lakini wewe unayeishi Mathare ama wewe ambaye ni mkazi wa Mathare, hata kutokee nini, still utabaki because hapo ndo mahali kwenye wewe umelelewa ama hapo ndo mahali kwenye kuna makazi yako, si ndio? So stop being a visitor in the presence of God, in the kingdom of God. Kuwa a citizen, be a resident. Bwana asifiwe. Hiyo ndo point yangu ambayo mimi nataka kuambia Wakristo kwamba tusiwe tu members, tusiwe watu wanaokuja kanisani kujaza namba ama kufanya nini. Tunafaa tuwe watendakazi, eh? Tunafaa tuwe watumishi, tunafaa tuwe warithi pamoja na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Point number 3 ni seasonal faith versus lifetime faith. One is built by feeling while other is built on faith. Habakkuk, utasoma Habakkuk 2 verse 4. The just shall live by faith. Walio watakatifu, walio na haki wataishi kwa imani. Feeling comes and go, rise and fall, but faith is a decision. Bwana asifiwe. Faith is a decision. Faith is a decision anchored in truth, does not depend on emotions. Bwana asifiwe. Maturity is when you obey God even when you feel nothing. Hope tuko pamoja guys. Secret, hii ni point number 4 if you're writing. Secret disciplines creates public endurance. Matthew 6:6 inasema, your father who is in secret will reward you. Fire that is only public will burn out, but that in secret will last. Lifetime faith is built on daily word, even small portions, consistent prayer and quiet obedience. Bwana asifiwe. Consistency beats intensity. You do not need long prayers, you need faithful presence. Bwana asifiwe. Kujenga hii relationship na Mungu si kitu kigumu ama si jambo ambalo ni gumu sana vile, but inataka consistency, inataka intensity. Bwana asifiwe. And God needs your presence. Eh? Mungu alisema anataka watakao mwabudu, anatafuta wale watakao mwabudu kwa roho na kweli, si ndio? Sio wale watakao mwabudu kwa vifijo, kwa nini, kwa nini, ama kwa sarakasi ama kwa nini, wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Obedience is the anchor of lifetime walk. 1 Samuel 15 to 22. To obey is better than sacrifice. Inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Hiyo mtasoma story ya Samuel hapo. I think ni Saul. Saul alipoambiwa kwamba enda ukaue, nitwaje? Enda ukaue, kuna nation fulani hapo, God ali instruct Samuel, ali instruct Saul aende aitambarize, I finished. But Samuel yeye akaenda akaua wale wenye kwa macho yake yeye aliona ni wabaya ama ni kibaya hakifai, then akachagua kile ambacho anakiona katika macho yake kwamba ni kizuri na akakihifadhi. Alipoulizwa kwa sababu gani umefanya hivyo, akasema kwamba mimi nilionelea hivi kwamba tunaweza tukatumia ama vikafaa kwenye madhabahu, yet God alikuwa amemwambia atambarize kila kitu. So as a Christian you must learn to follow God's instruction no matter what. Kila alicho kuinstruct ufanye, unapaswa ukifanye. Eh? Hata kama wewe akili zako zinakwambia by the way, instead of doing this, si ufanye hivi. No, God hapendangi shortcuts.
God anakwanga mse straight and forward. Akikwambia is a yes, is a yes. Akikwambia is a no, is a no. Akikwambia wait, is a wait. Bwana asifiwe. Mnafaa mjue hivyo. Sorry. Yeah, tuna continue. Gifts can carry you for a season, but obedience keeps you with God. Hapa sasa ndo unapata huyu mwimbaji unaimba vizuri, sikatai, lakini ule uimbaji wako ni wa kawaida sana, eh? Ni wa kawaida sana. Kwa sababu gani? Ndio uko na gift, lakini you are not obedient, hauna obedience. Na wanasemaga kutii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. So my friend, make sure umekuwa mtiifu kwa kila jambo, uwe pastor, uwe mwimbaji, uwe muombezi, uwe na yani, uwe mfanyikazi wa aina yoyote katika kanisa, lazima ukuwe na obedient, ndo ulock in with God. Bwana asifiwe. God is not asking for performance, he is asking for surrender. Bwana asifiwe. I hope you get me. Point number 6, suffering is a test of depth, not absence. Tutasoma story ya Job 13 verse 5. Though he slay me, yet will I trust him. Don't say, if God loves me, I won't suffer. Hii ni ile story ya Job. Ayubu alipopoteza kila kitu chake, akapigwa na magonjwa, akafanywa vitu vingi, lakini yeye akasema kwamba hata nipitishe katika dhoruba ama janga gani, mimi bado nitamwamini. So if God loves me, usiseme kwamba Mungu kama ananipenda hawezi ruhusu nifanyike ABCD. No. Pain does not mean God has left. It means God is deepening you. Seasonal believers leave God in pain, while lifetime believers find him there. Bwana asifiwe. Point number 7 inasema relationship over results. Many people follow God for breakthrough, miracles and blessing. But what happens when the results delay? Nini kitafanyika kama kile ulichomfuata Mungu kwa ajili ya kutimizie kikose kufanyika? Je, utabaki? Eh? Hautabaki, because chenye ulikuwa unataka from that guy haija happen, so why should you? Mbona ubaki? Psalms 73:25 inasema, whom have in heaven but you? Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka wapi? Unatoka kwako Bwana. So kama msaada wako unatoka kwako Bwana, you have to have a fully trust in him. Kila kitu umwachie yeye. God anapendanga moyo wa kubondeka, moyo wa kusurrender. That's why David despite all those things zenye amefanyia God ama amemkosea God, he still remains to be the first person or the person after God's own heart. Yaani baada ya moyo wa Mungu anafata Daudi, of which it's possible even for you to be on that position, because ukiwa na moyo wa kubondeka, hiyo ndio kitu ilifanya Daudi aingiane na Mungu, a lock in with God. Bwana asifiwe. So tafuta njia ya kuweka moyo wako uwe mwepesi, uwe moyo wa kubondeka, uwe na moyo wa kunyenyekea, si ndio? Ukikanywa jambo usione ni kama unaonewa. No, chukua decision ya kubadilika, because God hapendi kiburi, hapendi watu wenye viburi. God wants you to be loved for who God wants to be loved for who he is, not just for what he gives or offers. Kuna watu wanasemanga nimeuona mkono wake Bwana na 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 na. Mkono is a symbol of giving. Yaani ukisikia mahali kunatajwa mkono, it's a symbol of kupeana. So watu wengi wanapenda mkono wa Mungu lakini hawapendi uso wa Mungu. Wanapenda Mungu anacho offer lakini hawapendi utukufu wa Mungu. They don't want the glory of God. Eh? Hawataki kuona uso wa Bwana, wanataka kuona mkono wa Bwana. Yaani kile Bwana anachopeana. Lakini vile ambavyo Bwana the identity, the real identity of God hawataki kuiona na hawashughuliki. They don't want to see the glory, eh? The presence. So it's my question. Can you stay when God is silent? Can you stay when God is silent? Yani wewe umeomba, umekuwa ukifunga for all those periods of time, lakini vitu haziendi, vitu zimekwama. Je, wewe utabaki ama pia wewe nao utaondoka? It's a question, guys. Utabaki ama pia nao utaondoka? Learn to be inaitwaje? Spiritual, yani jifunze kukuwa na spiritual discernment. Unaona ile moment yenye God amenyamaza, nyamaza pia, because God huwa anaongea loud in silence. But ile time yenye God amenyamaza alafu na wewe nao unanungunika, una distract the Holy Spirit. Una distract the Holy Spirit because God akinyamaza, he's like, okay, ni kama vile umekuja umemwambia mzazi wako kwamba kule campus tumeambiwa tunaenda trip ama tunaenda sehemu fulani kufanya research, so tunahitajika tutoe kama 50,000. Pale pale ghafla mzazi wako ananyamaza. Kunyamaza kwake sio kwamba ati amekunyima, no, anajaribu kucalculate katika zile yale mahesabu yake, katika zile bajeti zake, atafanyaje fanyaje mpaka ndo wewe upate hii 50,000. Lakini sasa wewe kwa sababu mzazi amenyamaza, wewe unatoka unaenda umekasirika, mwisho wa siku utakosa, kwa sababu mzazi wako ataona huyu hata aniheshimu eh? But ile time amenyamaza na wewe umpatie time, umwambie, "Ah, basi dad, mimi nitakuja baadaye, alafu niambie kunaendaje endaje." Ule mzazi utampatia humble time ya kufikiria na kutafakari, pengine hata kuna savings zake zenye aliweka mahali huko na amesahau. Ukimpatia time ya kurelax na kujiassess vizuri, unaweza ukapata kuna viakiba vyake kule akatoa akakupatia na wewe ukaendeleza jambo lako. Lakini ukiwa unampressure ama unanungunika, "Oh, mimi najua hutaki nani, unipendi, ndo maana hata umenyamaza jambo langu mimi nimekwambia, lakini wewe hata uonyeshi kwamba yani linakuhusu sana. Lakini ingekuwa fulani, unajua mimi ungekuwa umemfanyia hivi na hivi." No, God hapendi hivyo. God anataka ukue a disciplined child, mtu mwenye ako na principle, mtu mwenye yani, unaona God, guys, kuna history ya Job niliisomanga. God aliuliza Satan, "Have you seen my servant?" Huko chini. Hii statement sijui wengine mnachukuliaje, lakini mimi nilikuja nikasema, yani katika hii dunia kuna mtu mwenye Mungu alikuwa anajivunia kuwa naye. Katika hii dunia kuna mtu yani God alikuwa anakaa place ana feel proud mpaka anauliza shetani, "Umeona that guy?" Je, kwa ulimwengu wa sasa, kwa dunia ya sasa, kwa maisha ya sasa, kunaye mtu ambaye Mungu anaweza akajivunia? Yaani Mungu akakaa place akaambia baraza la wazee 24 kwamba oe jamaa, kuna minister fulani pale, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akafikia. Kama vile mzazi huwa anajivunia mtoto wake, kwa sababu unajua wazazi ndio hawapendi kusema haya mambo, lakini ni mambo ambayo yako. Kuna mtoto kulingana vile anavyo behave ndo mzazi huwa anamchukuliaga, unaona. Kuna mtoto yani hata huyo mzazi akitaka aende sehemu fulani lazima amconsider wa kwanza, ampatie first priority. So wewe utafanyaje ndo Mungu akuwa anakupatia hiyo first priority, awe mpaka anajivunia kwamba yani akikaa sehemu anakutaja, anakufikiria wewe? Kwa kuwa mtiifu, msikivu na mtiifu. Bwana sifiwe. Usiwe mtu wa kuropokwa ropokwa sana. Muda mwingine hauhitaji kuomba kwa masaa marefu, unahitaji uwe silent, ndo ukuwe in silence, ndo God akuje akupatie the clear instruction, because huwa God anaongea more clearly in silence. So kwamba Mungu yeye amenyamaza alafu na wewe unakuja, "Baba, katika jina la Yesu, mbona Mungu umenisahau, mbona umeniwacha?" Unamchanganya Mungu. Kuwa msikivu, kuwa mtiifu na everything will be okay. Lifetime faith is renewed daily. Bwana asifiwe. Lifetime faith is renewed daily. Luke, utasoma Luke 9 verse 23. Take up your cross.
daily. Kuna jamaa fulani hivi alimuuliza Yesu sijui ni Nicodemus ama sijui ni Peter, sijaelewa vizuri, lakini Yesu alimjibu akamwambia, chukua msalaba wako na unifuate. Take your cross and follow me. So today mi ningeku-urge, if you want to really really lock in with God, you being, yani wewe na Mungu mkoe hivi, then you must be ready to carry your cross and follow him. You must be ready kuacha everything behind na kufocus on God. Bila hivyo, dadangu, kakangu, mamangu, babangu ama ndugu yangu, hauwezi fika level za kina Ayubu, za kina Daudi na za watu wote waliowahi kutajwa kwenye Biblia kwamba Mungu anajivunia kuwa na wao. Hautawahi fika. Bwana asifiwe. Lifetime walk is not just a one big decision. It's many small daily yeses. Lifetime walk is not just a one big decision. It's many small daily yeses. I hope hiyo imeeleweka. Na kufikia hapo ujumbe umefika nyumbani na nimeeleweka zaidi, si ndio? So I've been your host, Minister mpaka najiita Dexter, but I am Dexter because mimi na yeye ni mwili mmoja. I am Minister Joshua na nimefurahi sana kukuwa na hii session na nyinyi leo hapa. Nadhani kwamba kuna kitu mmejifunza na najua kwamba ujumbe huu utawasaidia mahali na utawa elevate, utawajenga kiimani na utawafanya vile mlivyokuwa mkimfikiria Mungu ama vile mlivyokuwa mkiuchukulia wokovu, hizo fikra zitabadilika. Amen. So mimi acha niseme tu thank you so much for tuning in kwa Gospel Flavour channel na kusubscribe na kushare na kucomment. We are not taking it for granted. You guys, you support really really big time. Na pia kwa wale wenye wanatusupport financially, paybill iko hapo, any amount guys, because we want to have a good sound system, a good camera. Feel free to support us na Mungu wa mbinguni awabariki. And remember to lock in with God. Tafuta uhusiano wa kweli, a solid relationship yenye God atajivunia, na kila mahali atakapokuwa anakaa ama kila mahali atakapokuwa awe anakuongelelea wewe ama anakufikiria wewe, si ndio? Because it is good to be God's favorite. Nani hawezi taka kuwa God's favorite? Ikiwa kama kwenu unatamaningi kuwa your mom's favorite ama your dad's favorite, Yani ile kwamba baba akitoka mahali ama safari akija yani hata kama amebeba zawadi, lakini wewe katika hizo zawadi alizobeba wewe ndio unakuwa wa kwanza kupokea hizo zawadi. That's your parent. Ye, imagine ingekuwa ni Mungu. Yani kwa yale mazuri yote aliyopangia wanadamu hapa duniani, wewe uwe wa kwanza kupokea. Kwa zile baraka zote alizopangia wanadamu hapa duniani, wewe uwe wa kwanza kubarikiwa. Mnaona, see, that's amazing, si ndio? But ina take us a sacrifice. Ndio ufike hapo, inataka you sacrifice something. Uache majivuno, uache kiburi na uache kujiona kwamba umefika. Katika hii dunia hakunaga aliyefika guys. Maisha ni foleni, maisha ni safari na tunaendaga tu polepole. Na pia wokovu ni safari. We are being sanctified day by day, day by day, because neema ya Mungu ni mpya kila kila wakati, si ndio? Thank you so much. I think tutaishia hapo na Mungu wa mbinguni awabariki. Shalom, shalom, shalom. Amen.